Lakini sehemu nyingine ambayo ni muhimu sana kwa wananchi ambao hawezi kuiona, kuna kudesign station zetu. Kwa mfano station ya Dar es Salaam tumesha design na kuona, na tuna katika design vitu ambavyo tulikuwa tunazingatia ni kwamba tunataka zile design ziaksi ule Utanzania. Yaani tusiwe na jengo zuri tu ambalo unaweza ukaliona labda London au wapi, lakini tunataka jengo kama ni jengo au kama ni station, akiona mtu ajue kwamba station hii imejengwa na Watanzania kwa akili za Watanzania, kwamba ina aksi sisi kama taifa. Kwa hiyo tuna station hapa, tuna station zingine hapo katikati kama nne kabla hujafika Morogoro, lakini kuna Morogoro na kwenye tutakuwa na station kubwa. Kwa hiyo hii kazi imeshafanyika na yenyewe, designing zake wameshafanya presentation kwa wataalamu mbalimbali. Hiyo kazi imeshaisha. Lakini kuna kazi nyingine ya ukitoka hapa katikati ya mji karibu kilomita 3, treni yetu itapita juu ya madaraja. Yaani tutakuwa na daraja refu sana karibu kilomita 3 kutoka mjini hapa mpaka maeneo ya Buguruni. Inawezekana ndio ikawa daraja refu kuliko daraja lolote hapa Tanzania. Kwa na yenyewe hiyo kazi imesha usanifu wako umeshamalizika, na ukipita sasa hivi kule utakuta kuna wanafanya kazi ya kuchimba. Kuna wataalamu wa engineer wanafanya investigation kwa ajili ya haya madaraja yatapita sehemu gani. Lakini vile vile kuna swala la fabrication. So madaraja haya ujue mengine watatengeneza afu wanaenda kuyaweka. Kwa ukipita Ilala sasa hivi utakuta kuna hiyo kazi inafanyika, fabrication kwa ajili ya materials za kujengea madaraja. Kwa hiyo kwa ujumla naweza nikakwambia tu ni kwamba mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri sana. Kama ujenzi wa kuanzia hapa Dar es Salaam kwenda Morogoro, na huko katika stage mbalimbali. Kuna zingine baadhi ya sehemu tumeshafikisha 100%, kuna zingine tuko 60%, kuna zingine ziko 70%, kuna zingine tuko 90%, kuna zingine 98. Tunapozungumzia uchumi wa viwanda, uchumi wa viwanda maana yake ni uzalishaji wa bidhaa nyingi za kutumia ndani ya nchi. Na ujue katika bidhaa, ukiangalia bei za bidhaa, ukienda dukani, ujue 40% ya ile bidhaa unapolipia ujue ni gharama za kusafirisha au transport cost. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba component ya transport cost ni kubwa sana, lakini vile vile inatunyima fursa ya kuweza kushindana na bidhaa zinazokuja kutoka nje kama unazalisha bidhaa ndani. Ni reli pekee ambayo inaweza ikapunguza kati ya 40% pengine mpaka 60% ya bei za usafirishaji na kuweza kushusha bei ya mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo reli kwa maana ya uchumi wa viwanda kwa Tanzania ambao Mheshimiwa Rais ametoa maono yake na kwamba ndiko tunakoenda kama taifa, reli ni ndio center, ndio chombo ambacho kitatuhakikishia kwamba viwanda vyetu vinaweza sio tu kucompete ndani lakini hata nje, kwa maana ya kwamba kusafirisha sasa bidhaa yako kutoka hapo unaenda kuuza Kigoma au unaenda kuuza Rwanda au unaweza kuanza kuuza Kongo au Burundi, unaweza kuwa na bei ambayo inaweza kunini, inaweza kuhimili ushindani na bidhaa zingine zinazozalishwa aidha ndani ya hiyo nchi au kutoka nje ya nchi. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana katika unapozungumzia viwanda, maana yake unazungumzia kilimo. Kwa kilimo maana yake uzalishaji wa kilimo unakuwa ni mkubwa sana. Sasa na hiyo vile vile maana yake tutahitaji muda fulani kumove bidhaa nyingi sana. Sasa ni reli pekee ndio yenye uwezo huo.
Nambari wani, nambari wani, nambari wani. Jamani, nambari wani, nambari wani, nambari wani.